Watu wanakuingililia sana katika mitandao, wanasema yani John umesema kwamba kichwa apige shingo, itakuwaje?
Ana nini?
Sio kwamba nimesema hapigwe kichwa. Kuna njia ya kudhibu mwanamke.
Aje?
Ukichapa yeye kidogo kidogo, kuna si lazima ufundishe yeye.
Kwa nini unamchapa kidogo? Ah!
Unajua kuna wanawake wanatoka kwao hata kuweka chumvi hajui.
Lakini ngoja nataka
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja ni
Hata Dan pia anataka kuchangia hapa.
kumrekebisha. Wajua mimi wajua hawa ni wajukuu zangu na nawaelewa.
Ngoja kidogo Dan, sema. Ehe.
Nataka kumweka sawa. Mwanamke huwa anapigwa kwa maneno mazuri babu. Mwanamke hapigwi kofi, mwanamke hapigwi teke, apigwa kwa maneno mazuri, apigwa kwa makofi ya mahaba. Ukiona mwanamke leo hajaweka chumvi vizuri, mwelekeze na kesho mletee gora leso, atakupikia vizuri.
unaweza sema leo,
Lakini hata umpige aumie, kesho hatakupikia.
Ngoja tumsikie. Tunaweza sema leo.
unasema leo chumvi imekuwa mbaya, kesho kutwa chumvi bado mbaya tu.
Kwani wewe John, wewe kama mwanaume ukosei?
Ukose mara tatu, mara 10,
Wanaume wanakosea. Ngoja kwanza nisome hoja moja hapa kabla tujazungumza na Dan.
mara moja, mara 10, alafu useme, ukisema unapigwa.
Ngoja. Hata mpaka imeanza, imepotea, lakini ngoja itarudi. Nilikuwa nimeisoma.
Si ati ndo mimi sipendi.
Ngoja. Kuna mwanamke amesema, nilikuwa nimeishika lakini imepotea. Kuna mwanamke amesema mwanaume wake alikuwa hamsikizi na pia yeye alipoteza mtoto na akamwambia mumewe, jamani, naomba tupate mtoto mwingine. Mumewe akakataa. Alikuja shangaa ana mimba ya mwingine.
Sasa basi alikuwa na mpango wa kando huyo mke.
Tumwambiaje? Ni kwa sababu mume wake hakumsikiza.
Unajua hata kuna mwingine mwenye mtoto wake alifariki. Na huyu mama akawa na stress sana. Mpaka sasa akawa pressure yake inaanza kupanda. Alipoenda kwa daktari akamuita na mumewe pia. Akamwambia tatizo la huyu suluhisho lake ni umpe mimba nyingine. Ukimpa tu mimba nyingine hizi zote zitamuondokea. Na kweli ikawa suluhisho na mume akampa mkewe mimba nyingine. Lakini kwenda kuchukua mimba nje ya ndoa, basi ulikuwa na mipango ya kando.
Hatumtetei Dan, tuzungumze na wewe.
Okay, kitu ya kwanza mimi na sikubaliani mambo ya kusema ati mwanamke apigwe.
Asante.
Hiyo nimekataa. Sababu kupigwa hiyo ni kuweka
Utakunywa soda kwa niaba yangu.
Wapi na maji?
uchungu kwa mtu. Mimi hiyo nakataa kabisa. Kama kuna shida kwenye ndoa, tukae chini tusuluhishe. Kama hatuwezi, wacha tutafute mshauri, a professional mwenye atatusaidia kuhandle ile shida tuko nayo, ndio tupate solution.
Na kama hamwezi kabisa?
Okay, sisi tukishindwa tutafute mwenye atatusaidia.
Wewe watu waondoke tu.
Na kama unaona kweli haiwezi, separation pia inasaidia.
Haya, sawa Dan, shikilia hapo, mwelekeza na njuza kabisa, hatuna muda, lakini mimi ningependa kuuliza swali ama pia kitendo ukifanye. Ndio mke wako alikumwagilia acid akakuharibu, sawa. Lakini leo Dan, ungepatiwa fursa ya kuzungumza na huyu mwanamke ambaye hujamuona kwa miaka mingi, ungemwambia nini? Na anakusikiza, najua GumzoLaSato ni show kubwa, inasikika kila mahali.
NTV oye.
Okay, mi najua kweli alinifanyia kitu mbaya, lakini mimi kwa roho yangu mimi nilimsamea.
Ukweli Dan.
Nilimsamea kutoka kwa roho yangu, ndiposa nikapata nafasi hata ya kumove on na maisha yangu. Sababu kuna wakati nilikuwa na machungu nafikiria revenge na nikagundua ilikuwa inaniumiza sana, ilikuwa inaumiza yeye. Wakati ingine ukibeba mtu kwa roho yako inaumiza wewe, haiumizi huyo mtu. Labda huyo mtu hata hajui like unapanga uko na grudge. So msamaha ni kitu muhimu sana na ilinisaidia sana na nikaweza kusonga mbele.
Alafu Dan, hivi sasa unapika vipi? Nani anakuelekeza? Unaishi vipi? Hizi hisia unazihandle vipi? Uko na mtu?
Okay, mimi kupika mi napika sababu baada ya kupoteza uwezo wa kuona nilienda rehabilitation, nikajifunza hizo zote. So mi hakuna chakula siwezi pika, hata chapati, kila aina ya chakula mi napika.
Uko na mtu?
Kwa sasa mimi okay, sijapata.
Lakini ungependa.
Kwa majaliwa, najua nitaingia kwenye ndoa.
Haya, Kadzo, malizia, hatuna muda kabisa.
Mimi nataka kusema manake kuna wanawake wengine mume akikosa kitu tayari ashampiga. Kupiga si suluhisho mwaka. Kupiga si suluhisho. Pia na mimi namwambia huyu babu nani Dani, Macho sawa, ulichomwa acid, ulimwagiliwa, lakini shukuru Mungu manake hajachoma mashini, iko sawa mashini babu. Kwa hivyo fanya bidii upate mke angalau na wewe ukiekelea mkono usikie, manake uko na hisia babu, si ati kwamba ulichomwa hisia zikaenda. Haina haja ufanye dhambi. Tafuta mke, wacha kubana miguu na kuharibu mashini. Tafuta mke uoe, maisha yawe sawa. Na nyinyi wengine ambao mwapigwa, jamani, kupiga si suluhisho.
Nashukuru.
Watu wakae waelewane, mambo yaende sawa.
Haya. Haya John, ya mwisho.
Ya mwisho ni kwamba
Piganeni.
Hatuna muda.
inafaa tukae kwa dialogue.
Ha?
Inafaa tukae kwa dialogue.
Kwa dialogue. Haya.